Unaamini katika no reforms no election au no election no reforms? Umenielewa? Lakini
Hebu rudia.
unaamini katika no reforms no election au unaamini katika no election no reforms?
Mimi naamini kwenye kauli ya chama changu, kwa sababu sisi wote tumepitia misukosuko ya uchaguzi na sidhani kwamba lengo lao ni kususia uchaguzi. Lengo lao ni reform zifanyike ili uchaguzi uwe huru na haki. Si tumeelewana Masudi? Wewe umeona tulivyoshiriki uchaguzi 2020. Isingekuwa mizengwe leo mimi ningekuwa mbunge wa jimbo la Bunda mjini, isingekuwa mbunge wa viti maalum. Si umenielewa? Kwenye boksi nilishinda. Lakini tunasema hayo yaliyotokea yametokea, chama kikakubali kuingia kwenye maridhiano, which is good, kwa sababu hamuwezi mkafight muda wote. Nchi yetu ni moja, wote tunajenga nchi moja. Sawa? Tunahitaji uchaguzi huru na haki, ili ukishinda Masudi nikupe mkono, nikupongeze, maisha yaendelee kama ambavyo yalivyofanyika kwenye chama chetu. Kila mtu aliona uchaguzi ulikuwa huru na haki na watu wamepongeza. Mheshimiwa Freeman Mbowe, Mungu amtunze yule baba. Ni mwanademokrasia wa kweli. Ni mtu ambaye unaona kweli ameamua kubeba maumivu ya demokrasia. Amepongeza. Wakashikana mikono. Ndiyo tunataka kuwepo na hayo mambo ngazi ya kitaifa. Kwa mfano, mimi kwenye uchaguzi wa 2020 mawakala wangu wengi walitolewa vituoni. Hapa niko jimbo la Kawe, tena Mheshimiwa Halima MDEE ndo alikamata na kula feki. Hivyo vitu hatutaki. Nchi yetu hii tayari ina zaidi ya miaka 60, tuondoke hapo. Na huko kwetu na nchi zingine zilizoendelea, kupiga hatua ni pamoja na kuwa na demokrasia ya kweli, ili wewe utakayeingia madarakani watu wa kuchallenge ili utimize malengo yako vizuri. Lazima kuwe na mpinzani mwenye nguvu. Mpinzani mwenye nguvu hawezi kupatikana kama unataka sheria za uchaguzi zote uweke unavyotaka wewe.
Turudi kule kule kwa Caesar, kwa kuna Mwanaisha, kuna Juma, kuna John, kuna Janet wanawasikiliza.
Yes.
Tafsiri ya hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi, hebu itafune kwa wanaokusikiliza ambao wamekuwa wakiwaamini, wakiwafuata. Maana yake ni kwamba
Mimi sio mtaalamu wa kamusi kihivyo, lakini nilichoolewa wanasema wao hawatasusia uchaguzi, ila wana push reforms ziwepo ili waende kwenye uchaguzi,
zisipo na reforms wanazozizungumza ni yani mabadiliko gani unayozungumza? Ndio maana nataka tumtafsirie.
mabadiliko ya sheria za uchaguzi, kwa sababu ukiniambia mchakato wa katiba mpya ni mrefu, ndio maana umezungumzia reform, taratibu zile za kiuchaguzi.
Ambapo huku wenyewe wanasema sisi tumeshafanya juhudi tayari, kuna tume huru ya uchaguzi, sisi tumeshafanya kwa kiasi.
Acha hiyo tu ya tume. Kwenye reform za sheria ya uchaguzi kuna mapendekezo. Sheria sio msaafu. Tayari hata kile kikosi kazi kulikuwa kuna baadhi ya mapendekezo. Mbona hivyo vitu vinawezekana? Vinawezekana simple tu. Yaani zisitungwa sheria za kuipendelea Chadema ishinde au kama.
Ni njia gani sasa mnazozitumia kwenye kuyaendea yale mabadiliko? Yaani utakuwa unaongea tu kwenye chombo cha habari, unahutubia, ama ni njia zipi zinazotakiwa zifanyike?
Sasa kwa sababu mimi sasa hivi ni mwanachama wa kawaida, naamini chama na viongozi wa kamati kuu na secretariat, ofisi ya katibu mkuu watakuwa na mikakati ya
Lakini wewe ni